Ili tuweze kusikia neno. Haleluya! Wacheni tusimame na miguu yetu. Haleluya! Wacheni tuinue mikono yetu. Ambia Bwana nakuhitaji. Yesu mwana wa Mungu, ninakutukuza siku ya leo kwa sababu wewe ni mwema na wewe ni mtakatifu. Lord, we bow before thee kwa sababu tunajua uko mahali hapa. Mtumishi wako anapoenda kusimama, ninaomba siku ya leo ukatubariki Bwana. Jina lako litukuzwe, uinuliwe na uabudiwe, kwa kuwa wewe ni mwema. Katika jina la Yesu tumeomba, amen. Wacha nimwalike Reverend wetu Reverend Njoroge ndiposa atupe neno la siku ya leo. Mwanangu, karibu katika jina la Yesu. Yeah. Amen. Amen. God bless you. You're welcome.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sifanye ni sababu ya Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Geukia jirani yako msalimie, mwambie Yesu akupenda. Simwambie kwa sauti. Bwana asifiwe. Pata kuketi kwa sababu ya Bwana. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Oh, niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Hadi ninashukuru. Haleluya. Bwana atukuzwe. Nashangaa niseme nini kwa yale Bwana ametenda. Bwana atukuzwe. Nawapenda na nawaombea. Chenye kimenishangaza ni kwamba nilipofika nikapata ratiba yenu ya maombi mama, hatujajadiliana, hamjui vile tunafanya pale, but pale tumeandaa chain prayer just kama vile mmeandaa hapa. Bwana asifiwe sana. And shockingly, Monday is my day. Kwanza nimenyanyua mkono, pengine sio confusion, maanake hata mimi ni mshirika wa hapa. Bwana asifiwe sana. Tuko pale Monday. Bwana asifiwe. So kuna kitu nimeona kimeshikamana sana, hiyo chain prayer. Pale tuna mambo matatu ambayo tunayoyaombea. Jambo la kwanza, tunaombea kanisa. Bwana asifiwe. La pili, tunajiombea. La tatu, twaombea taifa. Hii ya kujiombea, tumeweka ule ubinafsi kando. Badala ya kujiombea wewe, unaombea mwenzako, naye mwenzako anakuombea. Bwana atukuzwe sana. Maanake tulitambua na tukaelewa kwamba ukijipenda Marks kadhaa una lose. Kuna mibaraka fulani una lose. Mama ambaye alikuwa na unga tu ya chapati mbili hakujipenda kwanza, ingawa ilikuwa imuume, akamwandalia mtumishi wa Bwana kwanza, hakuandalia mtoto wake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hapo ndo alipata muujiza. Pengine kwa wazo lake ilikuwa kwamba imebakia chapati moja, tukipika ile ama nikipika ile chapati ya mwisho, sijui ni kate kiasi nimpatie mtoto ama nimpatie mtoto nijiachilie. Bwana atukuzwe sana.
Amen.
But in that state of that thin line ambao hujui ufanye nini ama uende wapi, that's where God comes. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na since then hakufa njaa, bali alipata muujiza wa chakula cha kipindi chote. Bwana atukuzwe sana.
Amen.
Nikubalishe niseme kwamba mimi kwangu sikuwa nimejiandaa kuja, lakini Mungu alikuwa ameandaa nije. Bwana asifiwe sana. Najua kuna wewe ujiandae na kuna Mungu aandae. Hayo mambo mawili tofauti. Nilikuja nyumbani pale Mutaria juzi, sikupata kueleza kina mama. Kuna marafiki wetu wa miaka mingi, kijana wao amepoteza mtoto wake, na so dada yao akanipigia simu kutoka Ngong, na ikawa kwamba nifike pale ndio tukaandae mambo ama mipango. So nikaja na nikawa pale, nimekuwa pale kila hizo siku nilikuwa na jipanga nirudi nyumbani jana ama leo asubuhi mapema, lakini jambo likatendeka, ikawa kwamba nahisi kwamba wale wapendwa sifai kuwaacha, manake wanihitaji. Na so nikajiandaa nikaenda kushiriki pale Josta. Bwana asifiwe. Kuangalia kwa simu nikapata kwamba namba ya Pastor Kimani iko kwa handset ya iko nyumbani. Sema niangaliliwe, imeangaliwa haipatikani. So nikasema sitaki kuja nyumbani. Kwa sitapigia dadi ama mama nimuulize hiyo namba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini mpango wa Bwana, sema mpango wa Bwana.
Mpango wa Bwana.
So nikaja pale Josta, nikajaribu kutrace, nikatrace, hai, nikachoka. Kauliza Mungu, mbona hii mapenzi yako ni yapi? Kasikia chukua gari nenda Ruai. So na si ndio mimi hapa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilipoamua nije, nimeomba salamu kwa mke wangu, manake nimemwambia aha, nimeamua, nimekubali. Akaniambia niwaletee salamu.
Amen.
So za pale kanisani sikuwa nazo kwa sababu hakuwa anatarajia kwamba nitafika hapa, maanake nilikuwa nirudi. Kwa hivyo lakini nitaomba za kwenu nikirudi. Si mnipe za kwenu. So niingie kwa neno sasa. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Dadi tunawamiss na wamiss. Nimefurahia, mko smart, mko sawa. Bwana atukuzwe. Nyumbani kwetu kweli kumerembeka, kuko sawa. Hata kama sijakuja nitaleta kitu, nitakuja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nimekuja nikitembea hivi, nimekuja nikauliza Mungu, sasa nimeenda. Yes, matakwa yako na mapenzi yako ni niende pale. Sasa naenda kufanya nini? Niambie.
Naenda kufanya, maanake sio hivyo tu bure. Bwana asifiwe sana. Basi nikaamua na Bwana naja ama uende pale uweke nadhiri. Sema amen. So ambia jirani yako ni nadhiri. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiweka nadhiri na madhabahu inakubusu as long as una fulfill ile nadhiri. Sijui kama umeipata. Ukiconnect na madhabahu uweke nadhiri, kama jinsi Ana alienda katika nyumba ya Bwana akaweka ile nadhiri na Bwana. Kile kilichotokea ni kumpata mwana, na ingawa kulikuwa kunapatwa wana ama kunazalika wana wake, hakuwa wa kawaida. Sema hakuwa wa kawaida.
Kwa kawaida.
So sitaki tu kupata mwana tu, nataka kupata mwana lakini asikawe wa kawaida. Sema amen.
Amen.
Manake mwana wa kawaida ni sumbua. Halo? Mwana wa kawaida atakuwa kichaa. Mwana wa kawaida atakuwa mlevi. Mwana wa kawaida atakuwa mwizi. Mwana wa kawaida atakuwa sumbua. Lakini mwana asiye wa kawaida atakuwa mbaraka. Halo?
Amen.
Nasema mwana asiye wa kawaida. Kama kuna mtu ananisikia, sema amen.
Amen.
Sema mimi si wa kawaida. Halo, Bwana Yesu. Na ndiposa hata wazazi wangu sio wa kawaida.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tukiwa pale Murang'a tunaringa sana. Tunasemanga wow. Ruai oye. Sema amen.
Amen.
Bwana ya gosh.
Amen.
Surely mmefanya mambo ya ajabu. God bless you mama. Naringa ninapopata upana huu. Sema amen.
Amen.
Tulikuwa tunaenda kwingine tunasema Mungu mwathani. Na ni vizuri kuangalia na kuclaim mwathani katoka vijana taguku ona guthaka make. Sema amen. Sema hii ni mwanzo.
Amen.
Sema hii ni mwanzo.
Hii ni mwanzo.
Nataka nisaidike katika Mwamsi. Nafikiri utanisaidia. Na
Ako pale, atasoma.
ya thank you. Mathayo 6 mstari wake ni wa 10. Mungu anipe neno. Manake nilikuwa tamani sana niketi. Nimekaa sana bila kusikia sauti ya Daudi na mama, so I was expecting niketi pale nipate kula, lakini mmenitenda. Anyway. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Ushai expect kwamba alafu sasa baada ya kuexpect sasa unawekwa mahali. Naomba Mungu anisaidie kile ambacho mtumishi wa Bwana Dadi angeinena aniachilie. Sema amen.
Amen.
Nifanyike chombo ndio itendeke. Mathayo 6 mstari wake wa 10. Nisaidie.
Mathayo 6 mstari wa 10. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Haleluya.
Amen.
Rudia tena mtumishi wa Mungu.
Niendelee.
Rudia tena hiyo tu mstari, sitaki uende mahali pengine. Mstari tu wa 10. Yeah.
Mathayo 6 mstari wa 10. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Baba, asante kwa sababu wewe ni Mungu. Twasema asante kwa sababu ya uaminifu wako. Jina lako liinuliwe na jina lako litukuzwe. Kwa jinsi ulivyotufundisha maombi ya kwamba uinuliwe, utukuke, au ufalme wako uje, au mapenzi yako yatendeke jinsi ilivyo mbinguni itendeke na hapa. Katika jina la Yesu naomba kwamba unaposhiriki hili neno likadhibitike katika maisha na nafsi zetu. Katika jina la Kristo Yesu naomba na kuamini.
Amen.
Amen. Thy kingdom come and thy will be done on earth, ama in earth, as it is in heaven.
Ufalme. Bwana asifiwe.
Amen.
Napotafakari kuhusu ufalme, neno nasema kwamba we are the sons of the kingdom. Sisi ni wana wa ufalme. Bwana nisaidie.
Amen.
Wana wa ufalme. Mungu alinipa ufunuo kwamba katika ulimwengu huu, wakati shetani aliachiliwa, elewa kwamba hakuambiwa enenda kwa amani. Halo? Ilikuwa ni vita. Ambia jirani yako kwamba ilikuwa ni vita. Sema amen.
Amen.
Na akashindwa. Alipoachiliwa kukawa na kilio, ole wao wanadamu, manake mwovu ambaye ni shetani ameingia ulimwenguni, na hajakuja peke yake, amekuja bado na kaufalme kake. Sema amen.
Amen.
Manake alipojaribu ufalme wa Mungu pale mbinguni alishindwa. Sema alishindwa.
Alishindwa.
Sema amen.
Amen.
Na ndiposa wakati aliteremshwa ikawa kilio, manake ni ufalme umeshuka. Halo.
Yeah.
Na baada ya kipindi kirefu sana kujaribu kumenyana na ufalme huu, mwanadamu akawa katika changamoto ya kutoa zaka zake kila wakati kwa mwaka, ili kwamba ajinasue katika ule ufalme. Sema amen.
Amen.
Na ndiposa Mungu sababu ya upendo wake katika Yohana 3 mstari wake wa 16, jinsi hii Mungu akamtoa mwana wake wa pekee ili kwamba kila mmoja amwaminiaye asipotee bali awe na ufalme. Sema amen.
Amen.
Sema ni apate ufalme. Baada ya kumwamini Yesu tunaupokea ufalme huu. Sasa kazi ya ufalme, sema kazi ya ufalme.
Kazi ya ufalme.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kazi ya ufalme ni kutawala. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiona ufalme ambao hauna utawala, huo si ufalme. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiona mtu ana ufalme na atawali, kuna shida. Hebu geukia jirani yako muulize, uko na ufalme?
Amen.
Kazi ya ufalme ni kutawala. Na pale msalabani Yesu akasema kwamba yote yamekwisha. Kwa sababu nini? Ufalme umeingia. Thy kingdom come, then thy will be done on earth as it is in heaven. That's a great privilege ambayo tumepata, ya kwamba kinachotendeka mbinguni kitendeke na kwetu sisi. Sema amen.
Amen.
Mbingu ndio ilisema ya kwamba ambako yeye ambaye ni mtawala wa ulimwengu wote anapoishi, yeye mwenye ufalme ambao hauna mwisho, akasema let there be, na kukawa. Sema amen.
Amen.
Ambapo hakukuwa na chochote, lakini kwa neno lake kukawa. Ni kumaanisha hata mimi ambaye ni mwana wake nikisema na iwe, itakuwa. Bora tu niamini.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndiposa Yesu alipowafundisha wanafunzi akawaambia kwamba mngalikuwa tu na imani tu ndogo kama mustard seed, mngeuambia mlima huu ng'oka na ujitwike kwa maji.
Na ikawa. Bwana atukuzwe.
Amen.
Kazi ya ufalme. Kisoma katika Yohana 1:12, wote waliomwamini aliwapa uweza kufanyika wana wa Mungu. Hivyo tumefanyika nani? Wana. Sasa kama sisi ni wana wa Mungu na Mungu wetu ni mtawala, sasa nasi ni watawala pamoja na yeye. Bwana atukuzwe sana.
Amen.
Hivyo ulimwengu hauta tuintimidate kwa sababu we are here, sio by chance, lakini kwa mpango wa nani? Bwana asifiwe sana.
Amen.
And we are here for just one purpose, to fulfill the will of God. Hello?
Amen.
Bwana atukuzwe sana.
Amen.
Sio mission nyingine, ni kutimiza. Ambia jirani yako niko hapa kutimiza. Amwambie kupatia imani, mwambie niko hapa kutimiza. Bwana atukuzwe sana. Mapenzi ya Bwana. Nayo mapenzi ya Bwana ni yapi? Bwana asifiwe sana. It is not the will of God tuishi katika hali ya kusononeka. It is not the will of God tuishi katika magonjwa na mateso. It is not the will of God. But it is the will of God tuishi katika hali ya kumtukuza na kumwimbia sifa. That's the will of God. Bwana asifiwe.
Amen.
Naona mbingu ikitizama, ikizungusha macho kuangalia ni nani huyu ambaye atakayetimiza the will of God. Nashukuru Mungu manake anaona zaidi ya vile tunavyoona. Wakati mmoja alimuona mtumishi wake ambaye anaitwa Ayubu. Naelewa kwamba sababu ulimwengu huu shetani ndiko hapo, alikuwa na yeye bado anamuona Ayubu huko. Na one day katika ikulu ya Bwana akatokezea. Naye Mungu akamuuliza umetoka wapi? Akamwambia nimetoka huku na huko na kule. Sema amen. Akamuuliza umenionea? Sema umenionea. Bwana tukuze sana. Hata wa leo anaulizwa umenionea Njoki, umenionea Kamau, umenionea Unyango, umenionea. Sema amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini nashukuru Mungu maanake kuna shuhuda ambao Mungu alikuwa nao kuhusu Ayubu. Maana na sina mwingine kama Ayubu ambaye ni mkamilifu, ambaye ni mcha Mungu. Shetani najua haamini. Amen.
Amen.
Hata ukitoa zaka ujimwage, haamini. Shetani haaminiangi. Sema amen. Na ndiposa you should not compromise with him.
Amen.
Wewe tenda mapenzi ya Bwana. Sema amen.
Amen.
Kazi ya ufalme. Ukiwa na ufalme, you are never fearful. Hauogopi. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutajia wenye ambao walikuwa na ufalme ndani mwao ama walikuwa na ufalme, kina Shadrach, Meshach na Abednego, hata katika tanuru la moto, manake walikuwa katika ufalme, they fear no death. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Danieli kwa sababu alikuwa na ufalme, hata katika tundu la simba, he could not fear. Sema amen.
Amen.
Once you are in the kingdom of God, you have everything. Sema niko na kila kitu. Sema kwa sauti, niko na kila kitu.
Niko na kila kitu.
Hapo ndo sasa kuna the key. Maanake katika ufalme wa Mungu you have the master key of everything ambacho unahitaji. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiwa na ufalme unafungua malango, hakuna lango linalo kuzuilia. Manake Gehazi walipokuwa na mtumishi wa Bwana pale katika mlima na manabii ama majeshi wamekuja ili kwamba kuwachukua. Mtumishi wa Bwana ama kijana Gehazi alipotoka akaona kwamba amezingirwa, akahuzunika na akamwambia mkubwa wake ya kwamba ama mtumishi wa Bwana, tufanyeje? Maanake tushazingirwa. Lakini mtumishi wa Bwana sababu alikuwa na ufalme, sema amen, kamwambia usijali.
Amen.
Jambo moja tu alifanya kwamba Bwana, fungua kijana huyu macho.
Macho.
Sema amen.
Amen.
Unajua unaweza kuwa katika ufalme na usiwe na macho ya kuona. Halo.
Yes.
Unaweza kuwa katika ufalme na ukaegae katika shida na mateso na kufinyika. Sema amen.
Amen.
But it is high time we gonna practice and exercise our mandate in the kingdom of God.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na alipofunguliwa macho, alipoona ufalme wao jinsi ulivyo, sema amen.
Amen.
Unajua alipokuwa anatazama wale majeshi alipowaona ni wengi sana na wao tu wawili, lakini alipofunguliwa macho, tofauti ya kufunguliwa macho na ufalme ama wakati ambao hawajafunguliwa macho, sema amen.
Amen.
Alipofunguliwa macho akaona tofauti, akaona magari ya jeshi la Bwana. Bwana tukuzwe, waliokuwa wamewazingira na wakiwa kwa upande wao.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hatuko peke yetu. Ambia jirani yako hatuko peke yetu. I tell you we are not alone.
We are not alone.
Sema amen.
We are not alone.
The kingdom is together with us. Bwana asifiwe sana. And that's why we can never shy off kutangaza ya kwamba he is able.
Amen.
Anaweza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Thy kingdom come and thy will be done.
Be done.
Kwa I pray that the will of God gonna be done katika maisha yako. Unajua will ya Mungu ikitendeka maishani mwako, there is no demon, no principality, no kingdom that Bwana tukuze sana.
Amen.
Hakuna ufalme utakushusha. Amen.
Amen.
Wakati mmoja juzi ama siku nyingine nilikuwa nataka kufanya driving. Sema ufalme.
Mfalme.
Ufalme ni wa kutisha. Amen.
Amen.
Uthamaki. I tell you kama kuna kitu tamu ni ufalme. Sema amen.
Amen.
Nimegundua ufalme unafika tu katika lango unafunguka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata status unaingia tu ufalme. Aya, ni kama wewe tulikuwa tunangoja ingira ingira. Sema amen.
Amen.
Ufalme. Bwana asifiwe sana. Juzi tulikuwa Nyeri, Chuka University. Vile nilijipata hata si ni ufalme, sema ni ufalme.
Mfalme.
Kwa katika ukumbi mmoja na mke ama madam wa makamu wa rais, Madam Dorcas. Bwana tukuze sana.
Amen.
Na injili aliyochapa pale, it was so challenging even to ministers. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maanake the question was, kitambo mtoto kijana aingie na azame katika ulevi, where were we? Sema amen.
Amen.
Maanake ameanza that campaign. Nasema ufalme.
Mfalme.
Katika ufalme unapokea chochote kile unachokihitaji. So mahitaji yako yote yamo katika ufalme. Nikawa ninataka kufanya driving na nikajiandaa, tafuta shule, Na nikaenda pale tukaongea na nikabook nifanye mtihani. Bwana atukuzwe sana.
Amen.
Sema ufalme ni wa imani. Ufalme ni wa imani. Nikajijaza na nikaamini ninaenda kupita mtihani. Na nikaenda pale. Kaenda nikaingia kwa ile ofisi nikajiandaa na nikaregister. Ikafika wakati wa kuingia kwa mtihani. Unajua kuwa na ufalme, Bwana tu anakupeleka tu, unapelekwa tu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati wa kufanyiwa testing ama kufanya mtihani, kaingia katika ile nyumba na tukapatana, ama nikapata kuko na ama line kubwa. Sasa najiuliza, Mungu wangu, umeniambia ni book test, nitafika mpaka wapi? Mwathani agocwo.
Amen.
Haya, Mungu naambia Bwana, si unipatie, nielimishe masai na kila kitu, manake ninazihitaji na manake sijui nitaulizwa nini ama nitaulizwa gani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini nahisi ndani yangu kwamba kuna ufalme. Wale wa ufalme hawashindi. Sema amen.
Amen.
Wale wa ufalme hawashindi. Na tukiwa pale tena mwingine naye akakuja. Sijui vile aligundua, alielewa kwamba mimi ni pastor. Akaja akaniambia, pastor, ai, mimi nilikuwa kwa darasa na sishiki hata nini. Akaanza kuniuliza, sijui kama sijui, nasikia kuogopa sijui. Nikamshika mkono nikampeleka kando. Kamwambia, leta mkono yako. Kamwambia, nakemea roho wa uoga kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Naachilia neema ya ujasiri in Jesus name. Na tunapita, manake sisi hatujui kushindwa ni nini. Sisi ni washindi. Sema amen.
Amen.
Sasa niambia, na sababu kila mtu anaingia peke yake. Sasa hiyo nikamwambia usijali, sisi hatutaingia peke yetu. Hii group yetu tutaingia zote na tutaitwa. Sema amen.
Amen.
Na tumepewa mamlaka ya kuumba. Sema amen. Tukiwa pale tukimalizia malizia, tukamalizia kama watu kama 7 hivi. Mwalimu alikuwa ametoka tangia asubuhi, akatoka kujinyoosha akiangalia ni wangapi ambao wamesalia. Sema amen.
Amen.
Halo, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema ufalme. Kuja kamwambia yule ambaye alikuwa ametupeleka, wakaingia naye ndani. Sema sababu ya masaa, just tell them to get in. Bwana asifiwe sana. Sasa kijana tukaambiwa tuingie sote.
Amen.
Akuja akiwa nyuma yangu, akiwa mbele yangu akasema, Pastor, tamaka kiugo kĩrĩa ugire twĩrwo ithuothe tuingie. Nikamwambia usiogope, wacha tuingie. Sema amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maswali ambayo tulipokuwa tunauliza, ikawa kwamba hata sio wao walikuwa wanaulizwa, nilikuwa naelekezwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuulizwa ninajibu, nikijibu nangojea pengine sijajibu sawa, namba sawa, twende kwa hiyo ingine, nikamalizia. Sema amen.
Amen.
La mwisho tukaulizwa, rĩu nĩkĩ mũreka gũkũ? Ithe mũtirekirie mũtithiĩ. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakatoka nje, sasa ni mambo ya testi ya barabara. Nataka kusema nini? In short, tukamaliza mtihani na ikawa kwamba tumepatiwa document na tumemalizia. Sema amen.
Amen.
Nataka kusema ufalme una nguvu zake. Katika ufalme kuna uwezo wake. Bwana ni agocwo.
Amen.
Sitaki kuongea ama kuzidi kutoka pale. Nataka kumwachia Daddy aendelee kutoka pale. Lakini ufalme ni wa maana. Katika ufalme kuna vyote Unavyohitaji. In the kingdom of God there is all we need. Bwana asifiwe.
Amen.
It's a matter of faith. It's a matter of kuclaim. Maanake wewe ni mwana ya ufalme na mwana anaitisha, maanake ana right ya kwako. Sema amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama hapa hakungekuwa nyumbani, singekuja, na ningekuja ningeweka pale nyuma, hata pengine hakungekuwa na nafasi, lakini sababu ni nyumbani. Bwana asifiwe.
Amen.
When you are in the kingdom, you have a right, you have a sonship in the kingdom of God. Bwana awabariki, Bwana awatende wema. Tunapozidi kuembrace the kingdom, let the kingdom come and the will of God be done here as it is.
In heaven.
God bless you.
Amen.
Haleluya. Ifanywe kama vile inafanywa mbinguni. Praise the Lord.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Wacheni tusimame. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Haleluya, siwezi bila wewe. Siwezi Bwana, siwezi
Lakini nataka nishikwe mkono na wewe,
Guoko gwaku Ngai witũ, waku nĩ ũtugi wa nĩ Ngai Ngai witũ, ũnene waku ũnjigane Ngai.
ndiposa ufalme ufanywe kama vile unavyofanya mbinguni. Jehova Mungu na Baba yangu, I cannot do without you.
Siwezi Bwana bila wewe, my God. Unastahili kuinuliwa na kutukuzwa, kutukuka Baba yangu.
Father, I desire to see your hand.
Wewe Mwathani, Mungu Ni asante Bwana kwa sababu wewe ni Asante Bwana kwa sababu wewe ni Jehova.
In the mighty name of Jesus, I desire to hear your voice. In the mighty name of Jesus, I desire to see your destiny.
Ndagũtĩĩa igũrũ, ndagũtĩĩa ndagũtĩĩa wĩ igũrũ mũno, ndagũtĩĩa wĩ ũtarĩ wa wĩ ũtarĩ wa
In the mighty name of Jesus, I cannot do without you.
Utukuzwe,
I cannot do without you.
ĩtĩkĩrĩrie
Mimi siwezi.
iheo yaku kutukuzwa, moyo
Kwa sababu naomba ukiona ufalme wako ushtuke mahali hapa, ndiposa unishike mkono.
Mungu ndagwĩta ĩnjagĩrĩre Roho Mũtheru,
Baba, nasema kuna wakati ulimkumbuka Suleimani,
naguo wega waku ũnjigane,
nikumbuke siku ya leo.
ũnjigane, na kuinua na
I give you, I give you glory.
na kutukuza jina lako.
You are worthy, my Redeemer.
Ngiuga wĩ
You are worthy, my Father.
Pokea sifa Mwana wa Mungu, pokea sifa pokea sifa
And I thank you this afternoon because, my Father, you are going to do wonder and marvelous upon our life.
Munene wa asante,
That is why we desire to see your hand.
ĩkanjigana, ũnene waku
I see corners, King of glory.
wathi
In the mighty name of Jesus, explore our mind this morning, Jehovah Lord.
Ni asante kwa sababu Jehova,
Explore our heart this my Father.
utukuke, utukuke
Shaila Bolikaya Sele.
Jehova,
Inamashakala Mama ya Seka.
wema wako
Impression Seka.
shetani, itupeana
Baba nitarekereria mwathi. Gũcina magongona mothe kinyume na magongona maku Mwathani.
neema
Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa thakame ya Yesu. Baba, nimeachilia moto, nimeachilia moto, nimeachilia moto.
unastahili, kutukuzwa. Ni asante kwa sababu
Let the fire, my Father.
wewe ni Jehova,
Shaila Bolikaya Selia.
wewe
Inanamashandele bakuseka.
Baba,
Ile mama ya Selia. In the mighty name of Jesus, we worship you, God, our Lord.
wega waku wa jina lako
We give you and we give you glory, my Redeemer.
wewe.
We glorify praise you, Oh, Jesus. Unastahili. Unastahili Yesu.
Oh, Jehova.
Unastahili kuabudiwa. Unastahili Yesu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili Bwana wa mabwana. Unastahili kuabudiwa. Unastahili Wetu uishie milele.
Mm.
Tunakushukuru adhuhuri ya leo Mungu kwa sababu ya kukubali kuandamana pamoja nasi.
Yes. Yes, Lord.
Hii ndio sababu tumekwambia sisi hatuwezi,
Mm. Yes.
na tukakwambia shuka hapa ututawale.
Mm. Yes, Lord.
Mahali kuna utawala wa Roho wako,
Mm-hmm.
ngome zote za kipepo utoroka.
Yes.
Mahali kuna utawala wa Roho wako, watu hujua wanapojaribiwa.
Mm. Yes.
Mahali kuna utawala wa Roho wako, watu wengi hujazwa na Roho Mtakatifu.
Mm. Yes, Lord.
Mahali Bwana kuna utawala wako, Baba Mungu wangu, Roho wako anapotembea kuna nguvu zisizoeleweka na zisizoelezewa.
Mm-hmm. Yes. Mm. Yes.
Baba na Mungu wangu, siku ya leo, kama kuna yeyote amefungwa na minyororo, kusudi hawezi pokea karama zako za Roho, nimeivunja katika jina la Yesu.
Mm-hmm. Mm. Yes, Lord. Mm. Jesus. Jesus' name.
Jaza hao watu na Roho wako Mtakatifu, kwa sababu wewe ulisema ya kwamba atakaposhuka wataelewa mambo mengi na watajua mambo mengi.
Mm. Yes. Mm-hmm. Mm. Yes.
Roho Mtakatifu, shuka juu ya hizi mioyo siku ya leo katika jina la Yesu, kama vile ulifanya siku ya Pentekoste.
Shuka Mm. Jesus' name. Mm.
My Father, is my prayer that you may dwell in this source in the mighty name of Jesus.
Yes. Yes. Jesus' name.
Lord, I thank you. I worship you and I give you glory.
Mm. Yes. Mm.
Tunasema ni asante kwa sababu ya kututembelea.
Ni asante. Mm.
Tunasema ni asante kwa sababu ya ujumbe wako.
Ni asante. Mm.
Tumesema ni asante kwa sababu ya mawazo yako mema, kama vile Bwana neno lako linasema, wewe hutuwaza mawazo mazuri na si mabaya.
Thank you, Jesus. Mm. Mm. Yes. Mm.
Shuka kati kati ya mioyo yetu.
Mm.
Kuna yeyote amelemewa, Bwana ingilia kati siku ya leo katika jina la Yesu.
Mm-hmm. Jesus' name. Jesus' name.
Nimefunga ulimwengu wa kipepo, roho za uchawi na uganga, yale madhabahu nimeiangusha siku ya leo.
Mm-hmm. Yes. Mm. In Jesus' name.
Roho zote za majini nimeangusha zile roho siku ya leo katika jina la Yesu.
Mm. Oh, yes.
Tawala mioyo yetu Bwana, tawala maisha yetu, tawala fikira zetu, tawala nyumba zetu Yehova, tawala watoto wetu, tawala biashara zetu, tawala kila jambo, tawala njia zetu.
Mm. Yes. Mm. Yes. Mm. Mm. Mm.
My Father, O King of Glory, wila mama ya sai
Mm. Mm. Oh, Jesus.
in the mighty name of Jesus.
Jesus' name.
Tawala, tawala Bwana katika jina la Yesu.
Tawala Bwana. Mm.
Uinuliwe utukuzwe, ni kwa kuwa wewe ni mwema.
Mm-hmm. Mm.
Imefika wakati Bwana, ili tuondoke tuende manyumbani mwetu.
Yes. Mm.
Ninakuomba neema yako itutoshe.
Neema yako Bwana.
Kuna wale Bwana hatukuwa na wao siku hii ya leo Bwana, mahali walipo ukawalinde.
Mm. Yes. Wakumbuka Bwana.
Jehova, neema yako iwafunike.
Yes.
Cherede na familia ya ile yake na wale walienda na waliandamana pamoja na wao wakaenda graduation.
Mm. Yes. Mm.
Father, this is the time.
Mm-hmm.
Remember them wherever you remember, O King of Glory.
Jesus' name.
Mkono wako ukawe juu yetu pia na ukatukumbuke.
Mm. Mm.
Ninabariki wazee wote wake wao wako mahali hapa.
Mm.
Baba na Mungu wangu, siku ya leo, I proclaim them right now in the mighty name of Jesus.
Yes. Jesus' name. Mm.
I proclaim them wherever they are.
Yes.
Touch them, my Father.
Oh, yes.
From their soul, O King of Glory.
Mm.
Touch their minds, Jehovah Lord.
Mm.
Mwathani ũromahonokia
Mm.
Ũhonokanio waku ũrĩa ũtarehage kĩeha ngoro-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Jesus. Jesus.
Nimeachilia moto katika jina la Yesu, nimeachilia moto ukamate nguvu zote nazo minyororo yote ambayo imewafunga Jehova, nimeifungulisha katika jina la Yesu.
Mm. Mm. Oh, Jesus. Mm. Yes. Mm. Jesus. Mm.
Ninaomba uwafanikishe ndiposa wakuone Mungu.
Mm-hmm. Mm.
Kila jambo Mungu na Baba yangu ifanywe kusudi na mapenzi yako.
Mm. Mm.
Asante kwa kila hali na kila jambo.
Yes.
Ukiondoka Bwana, andamana pamoja nasi, neema yako itufunike, mapenzi yako Bwana itutawale.
Mm. Mm. Yes.
Na ndipo Bwana chain prayer, wale ambao wamepanga, ninawaombea siku ya leo, rusha nguvu zako juu yao.
Mm. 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 Mm.
Let your will be done.
Mm.
We desire to see your hand in the mighty name of Jesus.
Jesus.
Fanya hivyo Mfalme na Mungu wangu, sifa na utukufu ikurudie.
Mm.
Naomba haya yote kwa ajili ya jina la mwanao Yesu Kristo, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, sote tuseme amen, amen, amen.
Mm-hmm. Mm. Amen. Amen.
May the grace
Of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
and the love of God.
Amen. Amen.
Bwana Yesu, Bwana Yesu we,
Amen.